Singida Black Star mpaka jana kufunga mwaka, Simba ilicheza mechi na Singida maeneo ya Liti pale Singida. Singida kaidia milioni 100, draw milioni 50, akaidia milioni 100, draw milioni 50, wakishinda milioni 50. Matokeo mpaka dakika 90 Simba kashinda goli moja. Goli imefungwa na kiungo bora sana hatari Ngoma. Akatupa pointi 3 mpaka sasa tuko kileleni. Kwa hiyo tushazoea sana. Kosi anaidiwa hela. Tabora sema na Pamba, sema na Mashujaa, KMC, Ken Gold, zote Simba kapangua kapata matokeo. Kwenye timu 7 zote za GSM Simba kapata matokeo. Sisi hatushangai sana tabia kwa ajili wa hela kwa idi Simba akifunga. Tushangai hizo hadi mbona akicheza na timu nyingine mbona tuzioni? Wakicheza na Mbeya City au na Singida mbona tuzioni hizo ahadi? Wakicheza na Simba tu ndio kuna ahadi. Wanaibuka matajiri. Sasa mbona timu zingine wenyewe kwa wenyewe mbona hatuoni ahadi? Na kuza kama mwandishi habari, mbona kwa timu nyingine mbona hatuoni ahadi?
Pengine labda hizi ni timu kubwa na zinahitaji hamasa na wao pia wanahitaji kuchukua alama dhidi yao.
Alama iko wapi bana? Alama bana. Alama wapi? Wao wanakwenda kiushabiki. Na mtu anatoa ahadi iko pembeni kajificha kivuli. Kivuli kinajificha pembeni. Hamna hadharani. Haitokezi mtu. Ndio maana kama Singida kicheza na Dodoma Jiji mbona hamna ahadi? Au Tabora wenyewe kwa wenyewe kicheza na JKT na Tabora hamna ahadi. Akikutana na Simba tu ni kigingi. Na Mungu wa Asumani Simba zote msimu kapata matokeo zote zote. Tunaona mwaka jana ndani ya miaka mitatu zote Simba kazibomoa dirisha duru la kwanza. Sasa hivi duru la pili tunaanza na Tabora. Tabora macha ingine matokeo mfukoni, Simba atapata matokeo Jumapili tarehe 2.
Mimi nataka tulizungumzie hili hapa kuhusiana na swala zima la uraia kwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii imetokea badala ya kuona klabu ya soka ya Singida Black Stars wamefanya hivyo, na wao mnyama akapeleka maombi ya kwamba baadhi ya wachezaji 9 walikuwa wanaomba uraia katika ardhi ya Tanzania. Wana Simba, mna maoni gani katika hili badala ya kuwaona Singida Black Stars wachezaji hao wamepewa uraia, lakini pia vile vile badala ya kuwaona wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe pia wamepeleka taarifa hizo kwenda kuomba uraia?
Mimi nashangaa sana kitendo nchi, mtu ana mchezaji ana wiki mbili unampa uraia. Mimi nakiani sana kitendo hicho. Sababu nakutoa mfano Karim Ngonga mwaka 98 alikuja kucheza Yanga kombe la Kagame kule ugenini Kigali. Aliomba uraia au kale uraia Uingereza upande mamake. Akanyimwa, akasumbua mpaka anaacha mpira mpaka leo sio raia Tanzania. Karim Ngonga ni kocha kigeni. Sasa leo hii mtu ana wiki mbili unampa uraia. Kazi kutoka Denmark kakosa, kakalia benchi ndio shino timu hata mechi moja. Sasa hivi ni uraia Denmark. Huyo ni striker anacheza RB Leipzig ya Ujerumani. Ilikuwa umchukue sababu Bakari Mtanzania mwenzetu. Akiwa anashinda wenyewe. Mwingine yuko Katari. Mwingine yupo Katari. Mwingine yupo Katari. Babake kachezea Simba. Hassan Asifu. Maana kaomba uraia Tanzania kanyimwa.
Bernard Morrison naye pia alinyimwa.
Ndio maana kama hao kuzungumza na Tanzania, Hassan Asifu babake kachezea Simba Sports Club. Yuko Katari. Ilikuwa mtu kumchukua mtu ana miaka 34 unampa mtu uraia. Hawezi kukufa chochote. Hao watu wachukua uraia wa Singida Tanzania. Wako watatu, yule Mgana ana miaka 34, mtu mzee mwenzangu. Yule mwingine nani Kevede ana miaka 35. Yule mwingine ana miaka 29 na kibe 30. Ule nani na ni mwingine ana miaka 29 akibe 30. Atakofa kitu gani? Umchukue mchezaji ana 15, ana 17. Kama hivyo Kibu Denis, Kibu Sule pale kapambana kama raia. Ndio mchuka mtu kama yule. Sasa wewe unampa mtu ana miaka 35 anakofa nini? Ndio maana Simba karudi katika barua, wakaenda migration. Akaenda migration na barua. Mwambie wachezaji wapewe uraia, wachezaji 9. Na ukiangalia wachezaji 9 wote wa Simba wana umri mdogo, wana miaka 10 kutoka Tanzania. Wana miaka 10 kuofa miaka 10. Si ndio maana Simba kapeleka barua migration. Mpaka leo hii waziri mambo ndani Mashingo anakuna kichwa. Kwa nini? Sababu ishakuwa gumzo. Media zote gumzo anazungumza hiyo. Mtu ana wiki mbili unampa uraia. Unatumia vigezo gani? King Kiki Mareme anafariki. So Mtanzania Mkongomani. Mzee Kalima Ngonga babaka anafariki. So Mtanzania uraia kaja kupewa kashakuwa mtu mzima. Kashazeeka unampa uraia. Akiwa kijana sababu King Kiki katunga nyimbo nyingi sana za huru. Kama mimi sijazaliwa kufi King Kiki.
Iko mwaka karibu 61. Hatujapata uhuru na katunga nyimbo. Kanyima uraia mpaka na Frank Kingiki. Kaja kupewa utu uzima. Mtu kwa kijana hutaki kumpa mtu ana miaka 15, 14 hutaki kumpa uraia. Sisi tunashabiki sisi wenyewe Tanzania. Rais wa nchi aikemee. Hii italeta shida sana. Hii italeta shida sana. Sasa yeye turudi mezani. Singida wachezaji wa mikataba watakwenda wapi? Sababu wachezaji wa Kiafrika hata Tanzania wanapewa usajili wa miaka 2. Je, wanamaliza miaka 2 wanakwenda wapi? Watarudi nchini, warudi nchini kwao. Watabaki tena Tanzania. Huyu atarudi Cape Verde, huyu atarudi Ghana, huyu atarudi wapi? Na nyingine
Kwa maana hiyo mnasema ni shinikizo tu, kuna timu ambayo imefanya hivyo.
kuna mmoja hapo upande wa pili. Hao utaona dirisha kubwa wanakuja upande wa pili. Upande wa pili utaona dirisha kubwa la mwaka utaona. Ukijumlisha wachezaji 12 na watatu, jumla wachezaji 15 unakuwa nao. Unakuwa wachezaji 15. Ili uchenji uraia uonekane kama Tanzania. Siku hatuwezi kufika mpira Tanzania. Kama hajalikemea mpira Tanzania utazidi kushuka. Mpira Tanzania utazidi kushuka mpira Tanzania. Kwa sababu nikwambia mpira Tanzania ni siasa, sio kulipwa. Tunaona sasa hivi madudu. Mtu ana wiki mbili unampaje uraia? Wiki mbili. Sheria mtu akae miaka 10, miaka 7 hakuna kusafiri kwa nchi yoyote. Miaka 7 wanakuangalia migration. Sasa leo mtu ana wiki mbili. Wachezaji ligi inarudi kisha kutwa. Wako nchini kwao. Nchi kwake kataa, Cape Verde kataa, Ghana wanakataa wachezaji hao. Na Guinea wanakataa. Hakuna.
Inaonekana mashabiki wa Simba imewauma.
Sisi haituumi, sisi tunashangaa. Sisi tunashangaa kuona, ndio maana kutoa mfano hao watu walikufa hao na Kali Mangonga kama yasha mpira na kumsaidia Yanga African kanyima uraia, kakosa uraia. Na uraia uji hivi watu wako nje sana wengi. Lakini sasa mbona sisi Tanzania sisi tunaona Uingereza, nyewe na Uingereza hii kama utapata visa unanyimwa. Unakufanya nini? Lazima kufuatilia sasa watu wana miaka karibu 30 hawajapewa uraia. Huyu mtu ana wiki mbili unampa kwa vigezo gani?
Kwa mnahitaji muambiwe vigezo vilivyotumika.
Hawezi kutuambia labda tuongope hata usiasa hapo ndani. Wanataka usiasa hapo, lazima tufunika funika ili iende. Sasa ndio usiasa huo. Kuna ukweli hawazungumzi, kuna ukweli hawazungumzi, kuna ukweli. Zungumza kuna ukweli kwenye pitch. Zungumza weka hadharani hivi na hivi. Sasa utaratibu unaanza mwaka unaanza lini? Juzi dirisha dogo. Mtu ana wiki mbili unaanza utaratibu afu siku mbili tayari. Ah, hapa siku hapa tupoteza.
Wao wanazungumzia kwamba wachezaji wenyewe ndio wanataka uraia wa Tanzania, waendelea kubakia Tanzania, sio kwamba ligi yetu inakuwa bora zaidi ndio maana wanataka uraia wa Tanzania.
Hapana, ligi hizi kwa bora sikufichi. Ligi iwe bora unaingiza nini? Tuache kwenye siasa na turudi vizuri, unauliza swali sana msingi.
Kwa ligi namba 4 Afrika,
Ah, si kweli. Kwani kujibu. Tena unauliza swali sahi sahi sana. Mauritius, Cape Verde, Namibia, Mauritania, Shabana, hao miaka nyuma utafunga goli 20, sasa utawafunga? Wanaacha siasa kwa kuna football. She, wanaacha siasa kwa kuna football, sisi bado. Barabara nyingi ndio Simba anaomba mo. Kutoka mpira walizaa huyu wa kulipwa ndio Simba anaomba sasa hivi. Ndio vigezo vyote hivyo. Kwa nchi za ndio za football sasa hizi mo mwekezaji wa Simba sikufichi. Isipo miaka 7 lakini Tanzania usiasa mwingi mpaka kuna mpira.
Milioni 20 hamna, atakuwaje?
Milioni 20 ipo kuweka mpaka jambo litimie. Kwani Mo hana hela kwenye kaunta uwanja wa game, lakini hawezi kuweka milioni 20 kwa sababu gani? Bado mchakato hujakamilika. Sisi turudi kwenye football, kurudi kwenye football mchakato unakamilika, lakini sasa ndio maana tunarudisha nyuma kwenye siasa. Ndio maana watu wa serikali tatu ikipita katiba ya Warioba ile. Sasa mimi na sasa huko mbali. Ikipita katiba Warioba ile, hiyo ndio yanafunika wataki. Ikipita ile unaona watu wanapika maganda la ndizi. Ndio maana kutamua naomba uwekezaji wa Simba kwa vigezo. Kwa nini? Nakuuliza maswali. Kwa nini hawataki? Ndio maana mpira wa Tanzania ukichambua sana,
vigezo hajatimiza.
nchi yako haitaki uwekezaji. Nchi yako yenyewe haitaki, uelewe, nchi yako Tanzania haitaki. Ndio maana kuna ndio maana kwa mfano nchi kama 10 sasa hivi sisi hatuwezi sasa hivi Cape Verde, Mauritania, hatuwezi sasa hivi. Wanaacha siasa kuliko kuna football. Wale pale sasa hivi Mauritania mtafunga shao wafungi.
Kwa mfano akipewa Ahoua, akipewa uraia Ahoua, akipewa Ateba uraia, Simba mlalamiki.
Sisi hatulamiki kwa sababu hatuwezi kulalamika sababu huo tumeka siasa. Tutaona na kutamoa Mangungu kapeleka watu 9 kuua ile nchi, kuua hii.
Turudi kwenye conference miaka 10, miaka 7, mtu akae miaka 17, miaka 10, miaka 7 bila andaliwe. Afuatiliwe. Sasa mtu ana wiki mbili. Wiki mbili. Wewe unaona wapi shehe? Wewe kupewa hivi wiki mbili. Unatumika usiasa hapo. Hapo unatumika usiasa nakwambia. Haizi kutende sababu huyo anasema ligi namba 4. Sio namba 4, kimakaratasi namba 4.
Bora.
Kimakaratasi namba 4 unaingiza nini? Eh?
Sisi ligi bora, wachezaji bora.
Sasa si lazima viangalie vigezo.
Hakuna. Vigezo unafika ndio maana vigezo. Hiyo inaonekana ligi bora. Unazalisha nini? Hiyo ni ligi bora.
Kama unasajili wachezaji wa kigeni wanafurahia.
Hakuna. So na kutoa mfano, wewe sona wachezaji kigeni kimakaratasi. Google hapo wachezaji wa kigeni wa Ulaya unawakuta ndio watu hela analipa kwenye system Tanzania unakuta kuta TRA na manispaa. Oh, na kwenye football huu ni ushauri na sisi sababu mpira sio siasa. Unaweza kutoboa sababu angalia Misri, Iran. Ndio jana wa Afrika ni klabu ya kwanza duniani na vikombe vingi. Inakuja Liverpool ya Brazil, afu inakuja nani? Real Madrid. Timu tatu. Sasa wewe angalia Al Ahly. Ushakuona cha kombe akona ikulu ya Misri? Hapana. Sasa pembeni football. Haya. Wanaingiza timu mbili. Mbili Champions League, mbili wa shirikisho.
Zungumza hivyo sasa kwa na Yanga wanapochukua kombe wanapeleka wanaenda kuzurura nao ni ushamba huo.
Ni maana kwamba hivi Yanga hauna nchi, sio Ikulu. Ah, Ikulu anaitwa serikali sababu wenzetu wanatoa mfano Al Ahly. Sikacho kombe cha Champions League msimu unaisha. Ushaona kaenda Ikulu. Wao wanampongeza huku. Sio ndani ya Ikulu ya nchi yao hakuna. Sisi ndio kuna siasa. Sisi tuache siasa mdomoni. Sasa hatuwezi kutoboa, sikufichi. Ndio maana kuna hizo nchi hizo, nchi tunashiriki. Washatuacha kimpira, washatuacha. Ukizungumza ukweli watu hawataki, lazima uzungumze ukweli, mpira unakwenda shimoni. Ndio maana mzee Ndugu kasema mpira Tanzania ni siasa kweli, ni siasa kweli. Sababu wewe mtu akichukua kombe la ndani Dodoma, kombe la ndani si siasa huo. Ili kuna football tenza timu tuandaa AFCON 2027 unamwandaa nani? Leo ndio draw leo Morocco. Sisi popote namba 4 la mwisho. Watu wabovu watupu. Wao haunaweza kumfunga Morocco bana. Hauna. Sisi tunamfunga nani wengine tunamotea tu jine. Kufichi. Jine bado kuna iko kuna ubora wake, utamfunga. Eh? Sisi kwenda AFCON kesho kutwa. Kuna mwaka huu kesho kutwa inaanza AFCON. Leo ndio draw leo. Sisi pote namba 4. Pote namba 4. Kongo iko pote namba 2. Uganda iko pote namba 3. Uganda pote namba 6, pote namba la mwisho kabisa. Kundi la mwisho. Sasa utatoboa mpira, utatoboa.
Sasa si bora uwepo kuliko usiwepo.
Na unaandaa, nimekwambia unaandaa AFCON 2025 unamwandaa nani? Kenya wachezaji hao wanne kwa mara kwa majuzi mwaka jana. Wako nje kuna kati wasoma wafundishwa mpira. Wewe bado kuna siasa tu. Siasa tu. Huko unapata uraia wapi? Mtu ana 35, 36, 34. Wazi kwenda wapi mpira Tanzania? Hautoboi. Teleza wa kwako. Ndio maana utafuta timu isikukoseni. Yule iko wapi mtoto? Unamwita national team anakalia benchi tu. Kisa tu hela. Hiyo pesa Ulaya Denmark. Google hapo angalia mfungaji RB Leipzig ya Ujerumani. Jana anaongoza kwa magoli kwa nini? Mtanzania mwenzetu abange tukubalia. Kwa ni Tanga. Mtani wangu ule. Anajua mpira football.
Napajua kwao.
Sasa kwa sipangani, kwa nini siendi?
Ushie kwenda.
Ndio maana anajua football namba 9 hatari kaenda hewani. Kaitwa mama ameweka benchi. Yule Marekani, kachukua Marekani, Mtanzania, kaitwa national team hata michuano hajacheza. Asante.